Jambo wao wanalivamia, hawafati katiba, kila jambo wao, naam, kila jambo wanalivamia. Hata mkutano huu wameuvamia tusifanyike. Umefanyika hujafanyika? Umefanyika hujafanyika? Watu 114,000 wako sasa, 100,000 wako barabarani wanakuja hapa. Tunamwambia huyu mkurugenzi wa uchaguzi huyu anayeitwa Faina, ratiba ya mikutano ya kitaifa hasa ya mgombea urais, yeye na ZEC taifa ndio waliosimamia kupanga ratiba yote kabisa, ikiwashirikisha vyombo vyote vinavyotakiwa vishiriki katika upangaji wa ratiba, vikiwemo vyama vya siasa vilivyosimamisha wagombea urais, lakini na vyombo vile vya dola, hasa polisi inayosimamia masala ya usalama na wanaosimamia masala ya viwanja. Mkutano huu ulipitishwa tarehe ya leo kama unafanyika Betrasi Pwani. Sawa sawa, uko makubaliano yote. Leo vijana wetu wanakwenda katika matayarisho, wamezuiwa na askari wa KMKM pale wenye kulinda eneo lile. Tusikilizane, tusikilizane. Ndugu zetu wa KMKM leo wamekuwa waungwana, walituambia wazi wao kama ni walinzi hawana taarifa kama sisi tutatumia pale, ili wakijulishwa tu na tume wataondoka watupishe kiwanja. Kwa hivyo hawakuwa na ugomvi, kwa sababu wametuona sisi si watu wa ugomvi, sisi watu wa kutaka haki katika nchi hii kabisa. Ndugu yetu muhusika katika upangaji wa ratiba, ndugu Isa Heri Hussein, tumpigieni makofi, kafanya kazi kubwa sana leo hapa. Ametoka Pemba akaagizwa ende ZEC. Faina akamkimbia, kila akimtafuta apapompata, manake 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 wewe
Lulu kaunda chombo kakiteremsha pwani, Lulu kaunda chombo kakiteremsha pwani, kaanza kusambaza mabahari ya ndani, kama mvuvi wa pweza tutaonana mwakani.
halo, tutaonana kesho kutwa, siku zishakwisha. Alipopatikana anababaika, vijana wameshafika wa ujenzi, anawambia Isa aelekeza, mimi si kazi yangu kwenda kuzungumza nao wale, wewe ndo kazi yake. Hivi ungekuwa mkutano wa kijana wa Mkuranga angethubutu kufanya hivi? Angethubutu? Kakimbia. Lakini busara za kuja katika uwanja wa nyumbani hapa, tumshukuru Isa, na zaidi tunamshukuru RPC wa mkoa Mjini Magharibi kabisa na OCD wake, manake hapa hawakupangiwa kulinda mkutano. Kwa hivyo tungekuja hapa tungepigana nao mabomu, na sisi mabomu tunayaweza. Tukasema hatutaki mabomu sisi, RPC tusaidie. RPC akazungumza na OCD, wakasema basi wanaleta uhamisho wa mkutano huu. Tunawapongeza vijana wetu wa Mashamiana, vijana wangu hatari, wamejenga kwa dakika 15 uwanja huu hapa leo. Tuwapigieni makofi kabisa kabisa kabisa. ACT Wazalendo! ACT Wazalendo! Shusha tanga! Safari! Safari! Alipo! Alipo! Tulipo! Tulipo! Mapambano! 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 Wanaume! Wanawake! CCM! Kwisha kabisa. Nyanga nyanga, ndembe ndembe, kifo cha mende, mlalo wa chale. Wazanzibari Wazanzibari, Zanzibar, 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 Zanzibar. Watauweza mziki wetu hawa? Watauweza mziki wetu hawa? Watauweza mziki wetu hawa? Tunawaambia tunaingia uwanjani mnavyotaka na sisi tunataka. We Faina, umebandika majina yako ya watu wako ajabu ajabu, alafu ukageuka hapo hapo ukawaondoa. Tupeni daftari zeki hapa, tupeni daftari zeki hapa. Ambaye hayumo ndani ya daftari hapigi kura, hilo mlijue kabisa hapa. Atapiga kura, atapiga kura. Watatafuta mara hii ng'ombe wao wamemfunga wapi, watamjua ng'ombe wao wamemfunga wapi. Sasa namaliza sasa. Kila mtu nambari hii aichukue. Zimebakia siku 3.5 Maalim Seif kuapishwa kwa rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Muko tayari? Tunatoa namba michango, uchangie hapa, ukifika nyumbani walokoko huko wachangie, wachangie, wachangie. Kuanzia sasa tunachangia mfululizo mpaka tunamkabidhi Maalim Seif Ikulu, kwa kuwa tumechangia kila kitu chetu hapa. Haya, andika nambari hiyo. 0 6 7 3. Nirejee. 0 6 7 3. Alafu inafuata nambari nyingine 7 7 7 3 3 0. Manake 06 73 77 73 30. Hii ni nambari ya Tigo Pesa. Ukichangia ukishakumimina tu inakuja neno ACT Jamii, fedha zako zimefika salama chini ya mikono ya naibu katibu mkuu wa chama chetu ndugu Nasor Ahmed Nasor Mazrui. Tumeelewana? Mtachangia, mtawahamasisha na wengine wachangie. Sisi hatuna mjomba wala shangazi, sisi tuna umoja tu tuloshikamana sisi. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa umoja wetu huu tutawagaragariza hawa na asilimia zao 15 hao watafute mashine ya kujitia hawa. Sawa sawa. Haya basi, namleta sasa hapa. Nimlete simlete? Namleta Mbungo. Akija hapa apigiwe makofi mengi sana. Mbungo, unataka uje ucharaze Mbungo mara moja hawa watu hawa. Ndugu Ismail Jussa Ladhu.
ACT Wazalendo! Mbona kama tumeingia unyonge leo? Mmechoka? Haya, tuonesheni basi kama hamjachoka. ACT Wazalendo! Vijana nyuma huko peke yenu. ACT Wazalendo! Alipo, alipo, tulipo, shusha tanga, shusha tanga, shusha tanga.
Safari ya Ikulu, safari ya Ikulu, safari ya ukombozi, safari ya ukombozi. Asanteni sana wanaume, wanaume, wanawake, wanawake. CCM kwisha, kwisha, kwisha kabisa. Nyanga nyanga, ndembe ndembe, kifo cha mende, mlalo wa chali. Wanatuweza hatuwezi? Wanatuweza hatuwezi? Mko tayari? Mko tayari? Hebu kama mko tayari, pasha pasha kwa makofi hapo. Lete vitu.
Piga makofi wanangu, piga makofi. Piga makofi, sijasikia, piga makofi. Piga makofi kwa ACT, piga makofi. Piga makofi na Baba Sefu, piga makofi. Haya, peperusha bendera.
Vijana nyuma huko. Wewe ikiwa huwezi makofi utaweza kuchukua nchi wewe?
Wanangu bendera, sijaona bendera wakina mama. Haya, twende mikono juu. Wanangu mikono juu. Twende mikono juu kwa wazalendo, mikono juu. Twende mikono juu, sijaiona mikono juu. Haya, mikono juu, twende tena mikono juu.
Asanteni sana. Lazima tupashe pashe kidogo, au sio? Ndugu mwenyekiti wa chama chetu na rais wa awamu ya 8 ya Zanzibar tunasubiri kumwapisha Maalim Seif Sharif Hamad, mwenyekiti wa timu ya ushindi ya chama chetu ndugu Nasor Ahmed Mazrui, mshauri wa chama ndugu Juma Said Sanani, viongozi wote wa chama, wanachama wenzangu na Wazanzibari, assalamu alaikum. Awali ya yote naomba nianze kwa kumshukuru Mola wetu mtukufu Azza wa Jalla, Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambaye katujalia siku ya leo akaturuzuku neema zake za uhai na uzima wa afya, na alasiri hii tukaweza kukutana hapa tukiwa tumependeza kabisa. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kisha sala na salamu zimfikie mbora wa viumbe na mtukufu wa daraja, kiongozi wetu aliyeleta mwanga katika dunia hii, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tunamuomba Mwenyezi Mungu kwa baraka za mtume wetu na mwezi huu ambao ndio ulioshuhudia mazazi matukufu ya mtume wetu mtukufu, ajalie kwa baraka za mtume wetu Zanzibar ifunguke na CCM iangamie isionekane tena katika visiwa vyetu. Ndugu zangu, baada ya hayo niwashukuru na nyinyi kwa kuacha yenu mkaja mkajumuika na sisi, pamoja na usumbufu wa kubadilishiwa eneo ghafla, lakini mkasema alipo alipo, na mkaweza kujaza uwanja kama hivyo ambavyo mmeujaza. Ndugu zangu, leo tukiwa tumebakisha mikutano miwili tu baada ya huu, kwa upande wetu sisi, mkutano wa kesho Nungwi na mkutano wa kesho kutwa wa kumaliza kazi pale Mnazi Mmoja. Kuna jambo pengine wenyewe hamjalibaini, lakini leo nataka nitumie fursa hii ndogo nilieleze, kwa sababu sisi na viongozi waliokoko pale tupo hapa kwa niaba yenu nyinyi, na ni lazima mujue hali ambayo tunakwenda nayo.
Sisi tumeanza na kampeni hizi, nafikiri mmeshuhudia baadhi ya mambo. Kwanza, mlizoea kwamba huwa tunapendeza na mavazi ya chama, au sio? Mara hii mmeona kwamba katika suala hilo hatukuweza kulifanikisha. Lakini pia mmeona hata mabango ya wagombea yamechelewa, na hata yalipopatikana haikuwa kazi rahisi. Lakini tuwape siri, hata hii mikutano tunayofanya hii mpaka tumefikia hapa leo ni siri ya Mwenyezi Mungu kwamba tumeweza kufanikisha tukafanya kampeni yetu yote bila kukosa mkutano hata mmoja uliokuwa katika ratiba. Tumefanya haya katika hali ngumu sana kwenye uwezo wa kifedha. Wenzetu mnajua wanatumia fedha zenu walipa kodi, wamewatisha matajiri wote wawachangie, na vile vile wako wengine ambao wana maslahi nao huko wameamua kuwachangia. Sasa sisi tumefika hapa kwa sababu moja tu, kwa sababu tunaamini mwaka huu Mwenyezi Mungu kaandika mabadiliko yatokee katika Zanzibar na Tanzania. Kwa hivyo ni maajabu yake Subhanahu wa Ta'ala, vipi tumeweza kufanikisha mpaka kufika hapa. Tumebakisha siku mbili za kumalizia kampeni zetu sisi. Mnapotangaziwa namba hii ya kuchangia, ni kutaka na nyinyi muwe sehemu ya harakati hizi. Sasa haya nimwaeleza nyinyi, lakini nimeamua kueleza haya kuwaambia CCM na vibaraka wao wote na wote ambao wanadhani wanaweza kutufanyia yale ambao wametufanyia katika chaguzi tano zilizopita. Uchaguzi wa mwaka 95, uchaguzi wa mwaka 2000, uchaguzi wa mwaka 2005, uchaguzi wa mwaka 2010 na 2015. Wasidhani kama watatufanyia 2020 na sisi tukakubali. Mwaka huu hapa hapatatosha. Na haya niliyoanzia, nataka wao wapate ujumbe kwamba tumeamua kwamba ikiwa kwamba katika hali ngumu na bado tumeweza kufanya tuliokusudia kuyafanya, ni kwa sababu tumeamua, lakini juu yetu kuna mkono wa Mwenyezi Mungu kwamba mwaka huu Zanzibar itakomboka biidhnillahi taala, mkitaka msitake.
ACT ni chama cha watu, ACT ni chama cha watu, tumekizindua, tumekizindua, tumekizindua.
Naam. Kwa hivyo nalotaka kulizungumza leo, mmeona muda mrefu hatujawaambia chochote, na mlikuwa na wasiwasi kwamba mbona mambo mengi yanapita chama hakisemi kitu. Hakuna jambo hata moja mnaloliona nyinyi ambalo hatujawasiliana na mamlaka zinazohusika. Hizi varange zao za uchaguzi zote tumekuwa tukiwaandikia tume, na tunazo barua zao za majibu. Tumepanga tukijaliwa, kabla ya kumaliza kampeni tutazisoma hadharani, mjue kila kitu ambacho tunawasiliana na tume. Lakini kuna mambo ambayo yamejitokeza hadharani, mmeyaona. Kwanza tuliwaambia tume watoe daftari la wapiga kura, Kama ambavyo imefanyika 2010, kama ambavyo imefanyika 2015. Wametujibu kwamba hawalazimiki kisheria kuvipa vyama vya siasa nakala ya daftari. Mnajua kwa nini? Kwa sababu daftari lao limejaa uchafu, linanuka uvundo, harufu mzoga mtupu. Na walidhani wakijifungia ndani wanaweza kustiri uchafu wao, lakini Mwenyezi Mungu akishapanga lake litokee, ni kun fayakun. Sasa wamekataa kutupa, lakini kwa mujibu wa sheria siku 7 kabla ya siku ya kupiga kura lazima daftari liwekwe hadharani. Na tulifanya ujumbe mzito, tuliunda ujumbe mzito tukiongozwa na Maalim Seif mwenyewe. Tukenda tume, tukaonana na mwenyekiti wa tume na timu yake, tukamuuliza masuala mengi, akatuambia wakati ukifika daftari litabandikwa kwa maana ya wapiga kura wote, na pia akasema zitawekwa orodha za wale walioomba kura ya mapema kwa mujibu wa maelezo yao. Sasa Mwenyezi Mungu hamfichi mnafiki. Juzi wamebandika, au sio? Mmeliona? Wamebandika daftari, kuna picha ya mwanamme anaitwa Mwanaisha. Wamebandika daftari, kuna picha ya mwanamme anaitwa Fatuma. Wamebandika daftari, kuna picha ya mwanamke anaitwa Khalfani. Mmeusikia mkorogo huo? Lakini pale sehemu ya kuandika kama huyu ni mwanamke au mwanamme, kuna picha mwanamme wameandika mwanamke, kuna picha mwanamke wameandika mwanamme. Lakini kama hayo hayatoshi, wameandika na tarehe zao za kuzaliwa. Unamkuta babu uso wote umechoka, kaandikwa kazaliwa 95. Na unamkuta kijana mbichi kabisa, ndo kwanza pengine kamaliza kusoma, kaandikwa kazaliwa 1953. Sasa tulieni, tulieni. Nataka nikuulizeni nyinyi sasa. Mnadhani hawa walikusudia kuanika uchafu wao? Mnadhani walikusudia kuanika uchafu wao tuone na dunia ione? Mwenyezi Mungu keshaandika mwaka huu wafedheheke na CCM ing'oke na mizizi yake na Maalim Seif tumpeleke Ikulu ya Zanzibar.
Mshike usiki CCM mtauweza wapi?
Lakini la ajabu zaidi, mpo Wazanzibari? La ajabu zaidi, Mwenyezi Mungu aliwafedhehesha. Wametubandikia hizo orodha za wanaoitwa wapiga kura ya mapema kwa maelezo yao kwamba uchaguzi au kura ya mapema unahusu uchaguzi wa Zanzibar tu, kwa maana ya rais wa Zanzibar, mwakilishi na diwani, kwa sababu ni sheria ya uchaguzi ya Zanzibar ndio yenye kifungu kinachozungumzia kura ya mapema. Uchaguzi wa muungano kwa maana ya rais wa Jamhuri ya Muungano na mbunge unaongozwa na sheria ya uchaguzi ya muungano.
Sheria ya uchaguzi ya Muungano haina kifungu cha kura ya mapema. Kama mnakumbuka, siku Maalim Seif alipokwenda kuchukua fomu, alimuuliza mwenyekiti wa tume swala hilo kwamba hawa unaosema wana majukumu maalum, kwa hivyo wanabidi wapige kura ya mapema siku ya tarehe 27. Hawa tarehe 28 hawendi kupiga kura ya Muungano. Akajibu vipi Hamid? Akasema watapiga, au sio? Maalim Seif akamuuliza, sasa hiyo mantiki iko wapi? Ikiwa mnasema hawa wapige kura ya mapema kwa sababu siku ya tarehe 28 watakuwa na majukumu maalum. Sasa hiyo siku ya tarehe 28 inabidi warudi vituoni wakapige kura ya Muungano. Sasa hiyo mantiki ya kupiga kura ya mapema kwa Zanzibar iko wapi? Haipo. Lakini hiyo sio nukta yangu, hiyo sio point yangu, hiyo nawaeleza kuwakumbusha tu, tukumbuke pale mahali alipolihoji. Kilivyo, ungetegemea orodha ya kura ya mapema iliyobandikwa ingekuwa ina Wazanzibari ambao ndio wanaopiga kura katika uchaguzi wa Zanzibar. Lakini ajabu Mwenyezi Mungu alivyotaka kuwafedhehi, na mwaka huu watafedheheka kweli kweli. Orodha walizobandika za kura ya mapema zote hazihusu wapiga kura wa Zanzibar, zinahusu wapiga kura wa Tanganyika. Na bahati nzuri, sio tunasema sisi wakasema tunazua. Zile orodha zao wenyewe wameandika sehemu anwani ya mahala anapoishi. Hawa mkuziona? Sasa zinaandikwa mtu anapoishi Tunduru, anapoishi Mtwara, anapoishi Kondoa, anapoishi Temeke. Kura ya Zanzibar inamhusu nini huyu? Maana ingekuwa tarehe 27 wanapiga kura ya Muungano tungeelewa, pengine hawa ni askari wameletwa wanapiga kabisa kura ya Muungano. Na hata hiyo Muungano kwa Zanzibar, asiyekuwa Mzanzibari anapiga kura ya rais wa Muungano tu. Hata kura ya mbunge kwa Zanzibar kwa mujibu wa sheria ni lazima uwe Mzanzibari ndio upige kura ya mbunge. Lakini ndio yale niliyowaambia, mwaka huu wameandikiwa waadhirike. Sasa kama wana akili walipaswa wajiulize, kwa nini wamefanya mambo wakajianika wenyewe uchafu wao? Si amri yao, ni amri ya Mwenyezi Mungu, keshaandika mwaka huu CCM wanaondoka wakitaka wasitake.
Maalim Seif tena, tena Maalim Seif tena.
Kwa hivyo lilotokezea nini? Lilotokezea baada ya kuyabandika usiku wake wenyewe bila kutumwa na mtu, wakapitisha vikosi kwenda kuyapachua madaftari yao yote. Lakini wamechelewa, wamekwenda kupachua usiku. Vijana walipobandikwa saa 10 washafanya kazi, picha zote tunazo, orodha zote tunazo, ushahidi kamili tunao, mtaondoka mkitaka msitake. Na hapo hayo ilikuwa mfano mmoja tu, tutaeleza mengi. Lakini hoja yangu nini, au hoja yetu nini? Hoja yetu tunaiambia Tume ya Uchaguzi, huu upumbavu mlioufanya katika daftari hili, sisi tumeshakamata ushahidi upande wetu, lakini mara hii sisi hatutegemei mahakama ya kimataifa wala ya ndani. Mara hii tutachagua sauti ya umma isikike na irindime ndani ya Zanzibar na viunga vyake. Mmetufanyia upumbavu 95 tukavumilia. Mmetufanyia upumbavu 2000 tumevumilia. Mmetufanyia upumbavu 2005 tumevumilia. Mmetufanyia upumbavu 2010 kwa sababu ya maridhiano tukaridhia. Mmetufanyia dhulma kubwa kabisa 2015, Tukawatuliza watu. 2020 mnavyotaka tunataka, ima faima.
Ushindi unakuja, ACT tunashangilia. Ushindi unakuja, mkoani wanashangilia. Ushindi unakuja.
ACT Wazalendo, na tunataka mtufahamu vizuri, sisi hatupigi mtu. Tutapaza sauti zetu mpaka tuhakikishe kama mmeamua kumweka kibaraka wenu, mtaondoka na kibaraka wenu kijana Mkuranga, Maalim Seif akanyage Ikulu ya Zanzibar. Yeye alipokuja alisema anataka ushindi usio na malalamiko. Ushindi usio na malalamiko, nenda ukafanya kampeni, watake watu wakupigie kura Wazanzibari wenyewe. Lakini ushindi wa ghilba wa wewe kwanza, CCM wenzako wa Zanzibar wamekukataa na hawakutaki, ndio maana kila siku mnalizana Kisiwandui.
Wa Mkuranga tumbo joto, hatumtaki kwetu CCM.
Hawajakufanyia kampeni wenzako kaskazini Unguja, na mara hii hata kusini Unguja mliokuwa mkitegemea pia imewakataa, hawakutakini. Hamtakiwi mjini Magharibi, hamtakiwi Pemba. Huyo alokuleta atakuja kukuchukua na masanduku yako akurejeshe Mkuranga. Unaweza moyo wako, tunakukaribisha ufanye kazi na Maalim Seif ukiwa makamu wa kwanza rais, na Maalim Seif atakuapisha ukakae bukheri wa 50-20 umsaidie kazi, chaguo la Wazanzibari, Maalim Seif Sharif Hamad. Huliwezi hilo, huliwezi hilo. Hakuna njama yoyote itakayofanyika, na tunawaambia tume ya uchaguzi na vyombo vyote vingine vinawasaidia kwamba ikiwa amepanga tarehe 27 au 28, asiyekuwa Mzanzibari hatapiga kura Zanzibar hapa. Mtaruhusu wasiokuwa Zanzibari wapige kura hapa? Mtaruhusu? Mko tayari kulinda ushindi wenu? Mtaulinda ushindi wenu? Mtailinda nchi yenu Zanzibar? Mtakubali Zanzibar ichukuliwe? Mtakubali vibaraka tena Zanzibar? Mko tayari kutolewa vibaraka tena Zanzibar? Tunawaambia kabisa waweke kama wana mizinga, kama wana vifaru, kwanza watatupiga sisi viongozi wenu mstari wa mbele mara hii, wala hatutanii katika hilo. Kama wana mzinga, wana kifaru, wana bunduki, kwanza watatumiminia Maalim Seif na timu yenu mbele kabisa. Sisi hatumpigi mtu, hatumgusi mtu, lakini upumbavu wa kuchukuliwa haki yetu mwaka huu mwisho, mwaka huu, mwaka huu, mwaka huu. Asanteni sana.
Piga makofi wanangu, piga makofi. Piga makofi, sijasikia, piga makofi. Piga makofi kwa ACT, piga makofi. Piga makofi kwa
Mpongezeni kwa makofi mengi sana sana sana. Hata jana mitandao ya kijamii imeshikisha kuandika, imeshaanza kutoa taarifa kama mwendesha mashtaka mkuu wa ICC Fatou Bensouda amesema ofisi yake inaangalia kwa makini uchaguzi wa Tanzania na hasa Zanzibar kwa kupelekwa majeshi. Sasa Babu Ali, safari ya ICC na wenziwe ipo. Naibu Katibu Mkuu, karibu katika jukwaa hili hapa.
ACT Wazalendo, shusha tanga, mapambano, mapambano, mapambano! Wazanzibari Wazanzibari, Zanzibar, Zanzibar, Zanzibar! Mko tayari? Mko tayari? Asanteni sana. Ndugu mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo, ndugu mwenyekiti wa mkoa huu, ndugu mshauri, ndugu Sanani, viongozi wote walioko meza kuu, assalamu alaikum. Ndugu zangu wananchi, wana ACT, salamu alaikum. Hamjambo? Furahi? Asanteni sana. Kwanza kabisa naomba kuchukua fursa hii kumshukuru Allah. Tumshukuru sote kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Tumsalie Bwana Mtume Muhammad. Kwa niaba ya chama na kwa niaba yangu binafsi, nachukua fursa hii kuwashukuruni nyote kwa namna mlivyokuja katika mkutano huu kwa wingi, mkiwa tayari tayari kwa uchaguzi tarehe 28 au 27. 20 na ngapi? 20 na ngapi? Barabara. Kumbe mnajua. Sasa basi tujipigie makofi mengi sana. Asanteni sana. Ndugu wananchi, mara hii tunaona mambo mengi ya maajabu kwa tume hii ya uchaguzi ya Bwana Hamid Mahamudu. Hii tume hii ni aibu, ni tume ya aibu na fedheha. Mambo yanakwenda vurugu mechi, au hamyaoni nyie? Wametoka wametangaza kwamba daftari lao lina wapiga kura 556,352, au sio? Sisi tunajua kwamba wapiga kura wote ni 448,533. Sisi tunajua na tunasema na tunaendelea kusema na tutasema kwamba katika daftari hili kumeongezwa wapiga kura hewa 117,000. Suala tunauliza sisi, CCM wote washaandikwa, hakuna CCM ambaye hajaandikwa. Hawa watu wanatoka wapi? Sasa mkitaka kujua wanatoka wapi, angalieni zile listi waliobandika juzi kabla kuzibandua. Yale ndiyo majina ya Wazanzibari, yale ndiyo majina ya Wazanzibari. Wale watu katika majimbo wapo, nyie mnawajua wale? Sasa hii ni fedheha na aibu kubwa sana. Wakatoka usiku majanjawiri wamejifunika nyuso, wakapita mote, wanabandua mapicha yaliyoandikwa.
Alafu siku ya pili wanasema kwamba mapicha yamebanduliwa na watu wasiojulikana, watachukuliwa hatua. Hey, nyinyi nyinyi. Hey, nyinyi nyinyi nyinyi. Faina we. Hii ndio tume tuliokuwa nayo. Tume mbovu haijawahi kutokea kama tume hii. Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Daftari tupeni, kumbe wamo wanalichakachua. Daftari wanalichakachua, daftari wanalichakachua mpaka limechakachuka, halifai, halifai, halifai. Sisi hatukubali kwa mpiga kura wetu anakwenda katika kituo anaambiwa jina lako halimo, ili hatulikubali. Watu wamehangaika kutafuta vitambulisho vya Wazanzibari kwa juhudi kubwa na kwa madhila makubwa, wakaendelea kuteswa, wakatafuta vitambulisho vya kupiga kura, au sio? Kwa shida kubwa, au sio? Kuhakiki, wamekwenda kuhakiki, kila kitu wamefanya watu. Halafu sio kupiga kura umwambie mtu yule hayumo katika daftari kupiga kura. Hili jambo kubali, hatulikubali, hatulikubali. Kwa hivyo mnaendelea chopa daftari, mnaendelea kulichokora chora daftari mpaka limechacha, linanuka, daftari halifai. Sasa tunawaambia tume, huyo mnamsaidia, mnataka kumtia kwenye mbeleko, hata akiwi Zanzibar. Au mnamtaka nyie? Mnamtaka nyie huyu? Hebu mkataeni kwa mikono juu, mkataeni kwa mikono juu.
Piga makofi, sijasikia, piga makofi. Piga makofi kwa ACT, piga makofi. Piga makofi kwa Baba Sefu, piga makofi. Haya, peperusha bendera. Wanangu bendera. Sijaona bendera. Wanangu, haya twende peperusha bendera. Wanangu bendera. Sijaona bendera wakina mama. Haya twende mikono juu. Wanangu mikono juu. Twende mikono juu kwa Wazalendo, mikono juu.
Kwa hiyo basi tunasema kwamba huyo mtu mnampigania nyinyi, watu hawamtaki, mmeona hapa, au sio? Kwa hivyo kuendelea kubeba mbeleko kifaranga cha mzee hakitakiwi, ni kuitia nchi katika aibu, kuitia nchi katika madhara makubwa sana. Sisi tunasema kwamba tunataka uchaguzi ulio huru na wa haki, na ikiwa hapana tume hii itashindwa kuleta uchaguzi ulio huru na haki, sisi hatukubali, hatukubali, hatukubali. Noma na iwe noma. Tuleteeni uchaguzi ulio huru, uchaguzi ulio wazi, uchaguzi ulio na haki. Maalim Seif kasema ikiwa ataambiwa ameshindwa kwenye uchaguzi ulio huru, wazi na haki, atakubali matokeo. Lakini Maalim Seif hawezi kushindwa kwa sababu Wazanzibari wanamtaka. Wazanzibari wanamtaka Maalim Seif. Wanaume, wanawake, vijana, CCM wenyewe wanamtaka Maalim Seif. Kwa hivyo bwana, mtalii hatakii bwana hapa.
Hapa anayetakiwa ni Maalim Seif Sharif Hamad. Wacheni kumpiga mbeleko. Nyie tume ya uchaguzi, wacheni kumpiga mbeleko. Polisi wawache kumpiga mbeleko. Vikosi wacheni kumpiga mbeleko. Sisi tunataka uchaguzi ulio huru na wa haki. Vyombo vya dola vijiondoe kabisa katika masuala ya kubeba beba. Usalama wa taifa wajiondoe mara moja katika kubeba mbeleko. Huyu mtu habebeki, habebeki, habebeki. Huyu mtu Zanzibar hatakiwi, hatakiwi, hatakiwi. Sawa sawa? Au mnamtaka nyie huyu? Mnamtaka nyie huyu? Mnamtaka nyie huyu? Nyinyi mnamtaka nani? Nyinyi mnamtaka nani? Asanteni sana. Kama mnamtaka Maalim Seif, mikono juu. Simba, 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 Simba.
ACT Wazalendo, ACT Wazalendo, ACT Wazalendo. Shusha tanga, safari, safari, safari. Inshallah Jumanne na Jumatano itafika bandarini inshallah. Ndugu Wazanzibari wenzangu, kabla ya kuendelea, naomba kwanza niwalete wagombea wetu katika jimbo la Mtoni. Katika jimbo hili mgombea uwakilishi ameenguliwa, alikuwa Babu Duni, kaenguliwa. Watu wanasema hawajui kama ni mwanamke au mwanamume. Kwa hiyo wamemwengua. Sasa jimbo hili la Mtoni lina wadi mbili. Wadi ya Mtoni, mgombea udiwani ni ndugu Juma Habibu Juma.
Mnamuona huyo Juma Habibu Juma anafaa kuwa diwani? Anafaa kuwa diwani. Mutamchagua, mutamchagua, watakuchagua. Wadi ya Mwanyanya, mgombea wetu ni ndugu Yusra Khalid Kombo. Mnamuona Yusra huyo? Mnamuona eh? Mama ambaye katimia, au sio? Anafaa kuwa diwani. Mutamchagua kwa diwani wenu, watakuchagua. Asante. Na mwisho ni mgombea ubunge jimbo la Mtoni ni ndugu Juma Hamisi Juma Kiumbe. Mnamuona Juma kaelekea kwa mbunge, kaelekea kwa mbunge. Mutampeleka Dodoma, mutampeleka Dodoma, watakupeleka. Asante. Ndugu wa Zanzibar wenzangu, nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu kwa kutujalia jioni hii ya leo tukaweza kufika hapa kwa wingi sana, pamoja na udhia wa kubadilishiwa kiwanja uliotokea, lakini tumefika. Hatukufika, tumefika kutokana na ihsani ya Mwenyezi Mungu na uwezo wake. Kwa hivyo hatuna budi tuseme alhamdulillahi rabbil alamin. Swala na salam zimfikie mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini pia nisiwe mwizi wa fadhila, naomba niwashukuruni nyote ambao mmeacha shughuli zenu mbalimbali katika kipindi hichi kigumu, lakini mkaamua kuifanikisha kampeni yetu. Na leo mnaona kuna wageni, matelevisheni ya dunia yanawaona leo hapa, sawa sawa. Kwa hivyo nawashukuruni sana, lakini pia nawashukuru viongozi wa mkoa na jimbo kwa kuweza kuandaa mkutano huu haraka haraka na tukaweza kufanikiwa hapa, alhamdulillahi rabbil alamin. Niwashukuru wote waliotoa burudani, wale waliotoa kabla sijafika na wale ambao wametoa baada ya kufika. Wote wote kwa pamoja tuwashukuru kwa kuwapigia makofi mengi sana.
Piga makofi wanangu, piga makofi.
Lakini pia niwashukuru vijana wa Mtoni hawa, wamejiandaa vijana wa Mtoni hawa, waonekane na wao wapo sawa sawa, na wao wapo. Asanteni vijana, asanteni sana. Ndugu zangu, nimshukuru ndugu Ismail Jussa, nimshukuru ndugu Mazrui kwa yote ambayo wameyazungumza. Matumaini yangu mmewaelewa, mmewaelewa, mmewafahamu, mmewafahamu. Sasa mimi siko huko, mimi niko kwenye sera tu. Sawa sawa.
Mimi niko wapi? Kwenye sera tu. Na kwa sababu muda, kwa sababu kwa kweli bado kesho tu. Bado kesho tu. Kwa hivyo nitazungumza kwa ufupi. Leo nataka nizungumzie makundi maalum. Na nikisema makundi maalum nakusudia nini? Kwanza wanawake. Sawa sawa. Kwanza nani? Kundi la mwanzo nani? Kundi la pili watoto. Sawa sawa. Kundi la tatu wazee. Sawa sawa. Kundi la nne ni walemavu. Na kundi la tano ni ndugu zetu walioathirika na madawa ya kulevya na ukimwi. Ili Wazanzibari wasije wakafikiri kwamba kwenye ilani yetu kuna mambo tumeyaacha. Hakuna hata moja ambalo tumeliacha. Sawa sawa. Kwa sababu hii ni ilani itakayoongoza serikali ya umoja wa kitaifa kuanzia kesho kutwa mpaka 2025 inshallah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Nianze na wanawake. Sote tunajua matatizo wanayopata wanawake. Wanawake kwa namna moja au nyingine, kwanza wanabaguliwa. Sawa sawa. Wanawake wananyanyaswa. Wanawake wanadhalilishwa. Kweli uongo? Sasa katika mazingira kama hayo, nini msimamo wa chama cha ACT Wazalendo kuhusu dada zetu, mama zetu, ndugu zetu wanawake? Jambo la mwanzo kwamba serikali yangu itahakikisha wanawake wanaheshimiwa katika nchi hii kabisa. Sawa sawa, kwa sababu roho ya ustawi wa jamii katika nchi yoyote ni wanawake. Wanawake ndio wametuzaa sote. Au hapa yuko mtu ambaye hakuzaliwa na mwanamke hapa? Yupo ambaye anaweza kusema mimi sikuzaliwa na mwanamke mie? ACT Wazalendo. Kwa hivyo hatuna budi tuwape heshima wanayostahiki wanawake katika nchi. Sawa sawa. Lakini vile vile tutajitahidi kuona kwamba wanawake hawabaguliwi katika ajira. Kutakuwa na uwiano baina ya wanaume na wanawake. Na kama tunataka tufanye haki hasa, jumla ya wanawake wote Zanzibar ni 51% ya watu wote wa Zanzibar. Sisi wanaume ni 49% tu. Kwa hivyo hawa ni wengi zaidi kuliko sisi. Kama kuna upendeleo, basi wao ndo wanastahiki kupata nini? Upendeleo. Sawa sawa. Wao ndo wanastahiki kupata uendeleo. Kwa hivyo kwanza tutaondoa ubaguzi na kuhakikisha uwiano katika mambo yote baina ya wanawake na wanaume unakuwa unalingana. Sawa sawa. Kama hiyo haitoshi, tutapiga vita kwa nguvu zetu zote udhalilishaji na unyanyasaji wa wanawake. Tutaimarisha sheria ambazo zinalinda haki za wanawake na watoto. Na kwa kweli tutakuwa wakali sana kwa yoyote yule. Kama wewe umezoea kuwaonea hawa, kuwapiga sawa sawa, au unakwenda nyumbani matusi tangu asubuhi mpaka jioni, huo ni unyanyasaji sawa sawa, hautoruhusiwa katika serikali itakayoongozwa na Maalim Seif Sharif Hamad. Sawa sawa. Lakini vile vile tutasimamia Kwa uwezo wetu wote kabisa maazimio ya kimataifa ambayo yanaeleza haki za wanawake katika nchi yoyote ile, sawa sawa, ili heshima ya mwanamke irudi. Lakini tutasimamia vile vile kuwashajiisha watoto wa kike wakenda kusoma shule au skuli, wasome masomo ya science, masomo ya teknolojia, sawa sawa, wala wasiaogope, wala wasiogope. Tunataka wanawake mainjinia, sawa sawa. Nataka wanawake marubani wa kuendesha ndege, sawa sawa. Naitaka wanawake mabingwa, sawa sawa, mabingwa katika maradhi mbalimbali, kutibu maradhi mbalimbali kabisa. Tunataka wanawake mainjinia wa kuchimba mafuta katika nchi yetu, sawa sawa. Kwa hivyo tutawashajiisha wanawake wasome masomo ya science, teknolojia na hisabati, sawa sawa. Na mimi najua wanawake wana akili kama wanaume, sawa sawa, wana akili kama wanaume, wana uwezo mkubwa wa kufahamu masomo hayo, sawa sawa. Lakini pia tunasema tutahakikisha kwamba tunawapatia nafasi na masomo na mafunzo pamoja na mitaji ya kujiendeleza wanawake kama wajasiriamali, sawa sawa, kama wafanyabiashara wadogo wadogo na wafanyabiashara wakubwa wakubwa, sawa sawa. Tunataka wanawake wa shine kabisa katika nchi ya Zanzibar, sawa sawa, sawa sawa. Haya ni kundi la pili, watoto. Watoto, tunaona hali ya watoto katika nchi yetu, hasa katika familia za kimaskini. Kwanza tuwe wa kweli, watoto wengi wa familia za kimaskini wana mtapia mlo, kwa sababu hawana chakula, hawana chakula cha kuwafanya kujenga miili yao wakawa sawa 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 sawa, kwa umasikini wa wazazi wao, umasikini ambao umeletwa na Chama cha Mapinduzi katika nchi yetu, sawa sawa. Kwa hivyo tutahakikisha kwamba watoto wanapata lishe hata skuli. Wakaenda skuli, nafikiria kama sisi, mimi nilikuwa nasoma darasa la kwanza, nilipokuwa darasa la kwanza mimi mwaka 50 huko, hamjazaliwa nyote nyinyi hapa. Nilikuwa nakwenda mimi kabla sijaanza kusoma, kwanza na kunywa bakuli la uji, ndio tunaanza masomo, sawa sawa. Kwa hivyo hata kama nyumbani sikupata chochote, nikaenda skuli najua kipo kitu na akili yangu inatulia, sawa sawa. Tunataka twende huko, sawa sawa. Vijana wakaenda skuli, kwanza wanywe uji, sawa sawa, au wanywe chochote kile ambacho serikali kwa kushirikiana na wazazi tutaamua, sawa sawa. Lakini pia serikali yangu itahakikisha tunarejesha utaratibu uliokuwepo. Maana zamani sisi katika vijiji vyetu, katika mitaa yetu, kila mmoja alilelewa na wazee wote wa kijiji wa mtaa, sawa sawa. Awe mwanao, mwanao ni mwanangu, sawa sawa. Mtoto wako ni mtoto wangu. Leo tumeletewa utamaduni kama mzee anajaribu kusaidia ulezi, yule mzee ndo na hamaki. Mimi nilikuwa mdogo nikitovuka adabu kwa mzee mwingine, mzee akanichapa bakora, sithubutu kwenda nyumbani kusema, kwa sababu nikisema naongezwa, sawa sawa. Nikisema nini naongezwa. Na ndio maana tukalelewa tukawa na heshima, tukawa na ungwana, sawa sawa. Lakini leo kila mtu mwanangu huyu, mwanangu usimchezee, mwanangu. Tutawalea watoto wetu pamoja, sawa sawa. Tutawalea nini watoto wetu pamoja. Kila mtaa tuna dhamana ya kumlea kila mtoto. Haya makundi haya ya wahuni ya kitoto yote haya chini ya serikali yangu yatatoweka kabisa, kwa sababu watoto watakuwa na la kufanya. Asubuhi wanakwenda skuli, Jumapili na jioni wanakwenda madrasa, sawa sawa. Usiku wanabaki misikitini, wanapata madrasa na kulelewa, sawa sawa. Wanapata madrasa na kulelewa vizuri kabisa. Lakini zaidi ya hapo, leo angalieni serikali ya CCM, maeneo ambayo watoto wetu wakichezea yote yamejengwa. Kweli uongo? Watoto wakacheze wapi? Kwa hivyo chini ya serikali yangu lazima kila mtaa kuwe na eneo la watoto kucheza, sawa sawa, kila mtaa. Kama kuna mapembea yawepo pale, sawa sawa. Kama kuna michezo ya kwenda round, sawa sawa, lazima iwepo pale, kwa sababu tunataka mtoto tumlee kimwili lakini kiakili, kimwili na nini, kiakili. Na michezo ni moja ambayo inakuza akili, sawa sawa. Kwa hivyo kama nilivyosema nilipokuwa nikizungumzia elimu, basi tutakuwapa elimu nzuri, sawa sawa. Kila mmoja atakuwa na fursa sawa sawa ya kujiendeleza mpaka mwisho wa uwezo wake, sawa sawa, sawa sawa. Kwa hivyo watoto wetu tutawalea vizuri. Wazee wametupwa, tumesahau kabisa kwamba taifa hili hapa tulipofikia, wazee wamekuwa na mchango mkubwa, sawa sawa. Babu Ali anawatania, Babu Ali ana nini? Anawatania. Ati mzee mzima mwezi nzima unampa shilingi 20,000. Si mzaha huo? Hebu niambie Babu Ali, wewe mwenyewe hapo ulipo, shilingi 20,000 siku moja na kutosha we? Na kutosha? Tena sitoshe, wanatoa kwa ubaguzi, kwa ubaguzi mkubwa sana. Kweli uongo? Kama wewe si CCM hupewi, kama si CCM hupewi, au unapewa? Hupewi. Na sasa hivi imekuja hii uchaguzi, wanalazimishwa watoe vipande vyao na wakaipigie simu, wakaipigie kura CCM. Kama hawapigi, wanaambiwa watapongozwa, hawapoi tena shilingi 20. Anawadhalilisha babu wale wazee wa nchi hii, sawa sawa. Anawadhalilisha babu wale wazee wa nchi hii. Mimi wazee wote na waheshimu wote kabisa, kwa sababu mimi mwenyewe kwanza ni mzee, sawa sawa. Kwa hivyo ni lazima niwaheshimu wazee wenzangu, sawa sawa. Na mimi mzaha wa 20,000 sitaki, sawa sawa. 20,000 nini sitaki. Nataka angalau kama kima cha chini ni shilingi 500,000.
Sefu anakuja, Sefu anang'ara, Sefu anakuja kuongoza.
Naona mnifahamu. Kima cha chini cha mfanyakazi wa kawaida ni ngapi? 500,000. Kwa hivyo mzee angalau naye tumtendee haki, asikose angalau 100,000 kwa mwezi, sawa sawa. Angalau nini? 100,000 kwa mwezi. Na tuhakikisha tumezungumza, tutakuwa na bima ya taifa ya afya. Priority wa kwanza watakaopewa bima hiyo ni wazee wenzangu, sawa sawa. Watakuwa na bima ya afya, wakienda hospitali hawahangaiki, sawa sawa, watatibiwa bure kutokana na bima zao za afya, sawa sawa. Nitaanzisha utaratibu kama mzee aliyepindukia miaka 65 anatumia daladala, basi kutakuwa na kupon maalum Mzee anapewa, anampa utingo, utingo anazikusanya, mwisho wa mwezi anataka kwenye serikali, huyu mzee katoka hapa mpaka hapa, sawa sawa. Lakini mzee hasumbuliwi, mzee hasumbuliwi kabisa katika usafiri, sawa sawa. Tena waheshimiwe. Kule kwa wenzetu waliostaarabika, magari yanachukua abiria wa kawaida, wazee wana viti maalum wanakaa, sawa sawa. Na hapa tuta introduce utaratibu mzuri kabisa. Daladala wataelekezwa wafanye nini, kuwahudumia nini wazee wetu, sawa sawa. Lazima tuwashukuru. Na wale wazee ambao walikuwa wafanya kazi wa serikali, sasa hivi kutaka kiinua mgongo unahangaishwa, kweli uongo? Pengine unastaafu mpaka unakufa, kiinua mgongo hujapewa, sawa sawa. Tutakuwa na utaratibu, siku ambayo unastaafu, siku ile ile kiinua mgongo chako unapoa, siku ile ile, sawa sawa. Na pension iko vile vile, haipandishwi kwa wazee kama tulivyopandisha mishahara ya watu wengine, na pension za wazee zitaongezwa kulingana na proportion ya mshahara ulivyoongezwa, hawatobaki pale pale, sawa sawa. Hawa lazima tuwaheshimu, sawa sawa. Lakini vile vile nasema nije kwenye kundi la walemavu. Walemavu kwa kweli wananyanyasika sana katika nchi, pengine wanabaguliwa, wanaonekana si kitu, si lolote, si chochote, sawa sawa. Chini ya serikali yetu walemavu tuwathamini. Kwanza nasema majengo yote yatakayojengwa, majengo yote yawe ya serikali, yawe ya sekta ya watu binafsi, sheria itasema kila jengo liweze kumhudumia nani? Mlemavu. Kama hakuna lift, basi angalau kwa ile baraza ile ambayo unamchukua mtu mpaka juu, sawa sawa. Lakini huko tunakokwenda, majumba yatakayojengwa Zanzibar yatakuwa majumba yanakwenda juu, kwa hivyo lazima kutakuwa na lifti, sawa sawa. Lazima tukwa nini? Malifti kuwahudumia walemavu. Lakini vile vile tangu ni wadogo wako skuli, kila mtoto wa kilemavu atapewa mafunzo maalum kulingana na ulemavu wake, sawa sawa. Atapata mafunzo kulingana nini? Ulemavu wake, sawa sawa, sawa sawa. Sasa nasema wataendelea, na mimi nasema kama mtoto mwingine, kama mtoto mwingine mlemavu atakuwa na haki ya kusoma mpaka mwisho wa akili yake. Atakwenda primary school, atakwenda secondary school, atakwenda form 5 na 6, atakwenda chuo kikuu, sawa sawa. Na akiwa hapo atakakuwa PhD atachukua, sawa sawa. Serikali itamsaidia full 100% aendelee vipaji vyake, sawa sawa. Lakini vile vile katika ajira tutahakikisha walemavu hawabaguliwi. Kuna kazi si lazima umpe mtu wa miraba minne. Kwa mfano kusikiliza simu ofisini, kwani lazima afanye mtu wa miraba minne? Mlemavu anaweza kufanya kazi hiyo, sawa sawa. Lakini anaweza kufanya kazi nyingine nyingi. Kuna walemavu duniani ni mainjinia, sawa sawa. Kuna walemavu duniani ni madaktari. Kuna walemavu duniani ni walimu. Kwa hivyo tunataka walemavu wetu nao wafike katika viwango hivyo, sawa sawa. Nao ni binadamu kama tulivyo sisi, wanastahiki haki zote kabisa. Na mwisho ni wenzetu ambao wamepata janga la madawa ya kulevya na ukimwi. Vijana wengi wameharibika, wameharibika vijana wengi kwa madawa ya kulevya. Jitu zima, mtu mzima miaka 30, lakini hana akili. Kwa nini? Kwa madawa ya kulevya.
Mtoto au kijana miaka 50, miaka 40, 30 anaiba ili apate pesa akanunue unga. Kweli uongo? Wazazi hawana raha majumbani kwa watoto ambao wanatumia madawa ya kulevya. Na mimi nasema kwa Zanzibar hili jambo si gumu sana kama serikali itakuwa na nia na uthabiti wa kweli. Sawa sawa. Zanzibar unachopaswa kufanya ni kuzuia tu madawa yasiingie Zanzibar. Sawa sawa. Zanzibar must be drug free. Zanzibar drug free. Madawa hayataruhusiwa. Na kama nilivyosema kwamba mtu yoyote atakayejishughulisha na madawa, kama ni kuingiza ndani, kama ni kuuza, hao watadhibitiwa vizuri kabisa kabisa kabisa. Na hatutawadhibiti vidagaa, tutadhibiti mapapa na manguru. Hawa ndio wanaharibu watoto wetu. Sisi wanawajua hawa, wanawajua visisemu hawa, lakini kwa sababu mtu akishaleta vitu vyake anakwenda kwa kiongozi, anampa milioni 10, milioni 20, na kiongozi ana yuko tayari watoto wenu waharibike, yeye apate milioni 10. Is it fair? Is it fair? Nasikia kuna viongozi wakubwa wamo katika biashara hiyo, nasikia katika nchi hii. Sawa sawa. Wewe uwe mkubwa uwe kama nani? Uwe mkubwa kama nani? Hata kama mimi rais, kama nitabainika nafanya biashara ya unga, serikali itanichukulia hatua moja kwa moja. Hakuna ambaye atasalimika. Hakuna ambaye nini atasalimika. Kwa hivyo nawaambia wafanyabiashara wa madawa ya kulevya wana siku 3 zimebaki basi. Sawa sawa. Baada ya hapo tutapambana. Sawa sawa. Lakini hivyo hivyo hawa vijana ambao tayari washaathirika, hawa ni wagonjwa, lazima tuwatibu. Sawa sawa. Tutafungua hospitali maalum za kuwatibu vijana hawa ambao tayari washaathirika. Kuna watu binafsi wamefungua sober houses, serikali hawatoi msaada wowote. Serikali yangu itawasaidia sober houses ili kuwatibu vijana wetu. Sawa sawa. Kwa hivyo walioathirika tutawatibu, na hivyo hivyo ni kwa ukimwi. Kwa ukimwi kabisa kabisa, hatua madhubuti zachukuliwa ili ukimwi usisambae. Sawa sawa. Hao washapata ndio bahati mbaya. Sawa sawa. Lakini wengine tuwakinge na gonjwa hili ambalo ni hatari sana. Sawa sawa. Kwa hivyo tutachukua hatua ya kutosha kabisa kuhakikisha ukimwi tunaudhibiti, na wale ambao wanao tunafanya kila jitihada kuwasaidia warejee kwenye afya zao. Sawa sawa, ndugu zangu, sawa sawa. Sasa na mimi kidogo nichangie mambo mawili matatu. Juzi juzi nilimsikia Babu Ali anasema ati serikali itadhibiti fujo lolote, na wajibu wa serikali. Huo ndio wajibu wa serikali. Babu Ali we, Babu Ali we, Babu Ali we, wewe omba dua kesho kutwa ifike ukajifungie kule wapi kule anakokaa Kibeni, akajifungie kule. Unasema tuwadhibiti, serikali na uwezo, na wewe ndio uliosababisha yote matatizo yaliyopo hapa katika nchi, yote ni wewe. Mwenzako Karume alikuachia Nchi safi kabisa, safi kabisa. Karume alikuwa, lakini wanasema kwenye miti hakuna wajenzi. Karume kaanza kwa matatizo, kweli uongo? Lakini kamalizia vipi? Kamalizia salama. Kafanya jitihada zake zote kuwaunganisha na kuwaleta pamoja Zanzibar, kakuachia nchi salama usalimini. Sawa sawa. Wewe hakuna rais wa Zanzibar aliyebahatika kuliko wewe Babu Ali. Umeingia madarakani, amani pale, CUF wakati kwenye CUF anakushangilia, CCM anakushangilia. Hakuna mwingine hata mmoja aliyepata nafasi hiyo. Lakini wewe ukazungukwa na kina Seif Ali Iddi na wale ambao walikusaidia uchukue nafasi hiyo, kina marehemu Mzee Moyo, ukaweka upande, ukaweka upande. Hapa Karume kaacha sheria nzuri ya uchaguzi, nzuri sana. Babu Ali kaibadilisha matatizo yote haya, Babu Ali kairejesha sawa sawa. Karume kaacha baada ya kura kuhesabiwa katika vituo, lazima majumuisho katika jimbo yafanywe katika jimbo. Leo umebadilisha sheria, unasema kwamba visanduku vihamishwe. Sasa pakitokea mazonge hapo, kama CCM watajaribu kubadilisha masanduku katika gari, watie masanduku ya kura, pana salama hapo? Mtakubali nyie? Na tunasema wazi, tunawaambia polisi, nyinyi ndio mtakuwa walinzi wa masanduku hayo. Msije mkafanya upuuzi mukasema kwamba mawakala hawaruhusiwi kuvisindikiza visanduku. Siku hiyo hiyo ndiyo mambo yataanza hapo. So, mambo yataanza hapo. Kwa hivyo kweni uangalifu sana. Sanduku la kura lazima wakala wetu awe nalo kila alipokwenda. Sawa sawa. Sawa sawa. Leo wewe Babu Ali ndio uliosababisha majeshi yaje hapa, watu wapigwe, watu waonewe. Uchaguzi wa 2010 uliosimamiwa na Karume ulikuwa the best kabisa. Tunafanya kampeni kama hizi salama usalimini, vijana wapinzani na vijana wa CCM wanaondoka kwenye mikutano yao, wanakutana, wanashuka kwenye magari, wanacheza kwa pamoja kabisa. Hakuna chuki, hakuna chochote. Leo Babu Ali umeleta tena chuki, sawa sawa. Na kama kuna mtu kazidisha chuki katika Zanzibar ni Babu Ali, sawa sawa, sawa sawa. Kaifanya rasmi chuki katika Zanzibar. Yakitokea matatizo yoyote, watu wakapoteza maisha yao, Babu Ali husalimiki, Babu Ali husalimiki kabisa kabisa. Ulijua hilo kabisa kabisa. Na tume ya uchaguzi, tume ya uchaguzi kama alivyosema wenzangu, hii ndio tume mbaya sana. Hawana uwezo, hawana chochote. Sasa hivi nawaambieni, wana masanduku ya kura yashapigwa 60 marubi pale, yamefichwa yanalindwa na askari 6. Nawaambieni, ati watafuta njia za kuja yapenyeza hayo. Yatapenya, yatapenya, yatapenya. Kwa hivyo na wewe Hamid Mahamudu, kaa tayari, fujo lolote litakotokea wewe unahusika. Sawa sawa. Sasa hivi wana mpango hawa, wana mpango ati kuwakamata viongozi. Sawa sawa. Tarehe 24 na 25 wawakamate viongozi. Sawa sawa. Ati nyinyi mliobaki mtavunjika moyo, mtavunjika moyo.
Mtavunjika moyo. Mimi nasema wamkamate Maalim Seif, wamkamate Mazrui, wamkamate Salmu Bimani, wamkamate Jumaduni na viongozi wengine wote. Tukitoka sisi ndio kisieleweke kabisa. Sawa sawa. Ndio nini kisieleweke kabisa. Mko tayari? Mko tayari? Mko tayari? Mko tayari? Mikono juu kama mko tayari. Asanteni sana.
Asante, asante, asante. Tunaomba tutulie, turuhusu msafara wa viongozi uondoke na nyinyi muondoke taratibu. Tunaomba tena mtotoka na mrundiko.